Chama cha Mapinduzi tena kinaendelea kusisitiza ni dhambi kubwa kutumia shida ya watu kujinufaisha kwa hila. Nataka ifahamike, ni dhambi kubwa kutumia changamoto kubwa kama hii ya kitaifa kutengeneza faida kwa hila. Na kwa maana hiyo basi, chama tayari kimekwisha kuelekeza serikali, Wizara ya Afya pamoja na Medical Stores Department, taasisi yetu yenye dhamana ya kusambaza dawa, na tunasisitiza MSD, pale ambapo wafanyabiashara wasio na utu watageuza vimiminika hivi vya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kuwa salama kwa maana ya kusafishia mikono yetu vinaadimika, basi MSD, taasisi ya umma nzuri na iliyobobea katika ununuzi na usambazaji wa dawa, tayari nafahamu MSD inatoa vimiminika hivi, na kule ambako mtakwenda mtakosa, basi kwenye maduka ya MSD vinapatikana kwa bei ile ile, tena chini kidogo ya ambavyo imekuwa ikiuzwa katika maduka mengine ya kibiashara. Na hayo ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, na tunapenda kuwapongeza hadi sasa. Kwa kweli MSD wamejitahidi sana, wasibweteke, waendeleze kazi hiyo nzuri sana. Ndugu wanahabari, asanteni sana, na Mungu wa mbinguni awabariki sana, akatunusuru na tatizo hili kubwa. Asanteni.
Naam, mtazamaji wa TBC1, ndivyo ambavyo kiongozi huyu wa Chama cha Mapinduzi akihusika na idara ya itikadi na uenezi Humphrey Polepole alivyohitimisha kikao chake na wanahabari hapa kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi iliyopo Lumumba jijini Dar es Salaam, kubwa ikihusisha corona. Kama ambavyo imesikika kila pande ya nchi hivi sasa, ni hadhari kubwa ikiendelea kutolewa kwa wananchi kufuata hadhari na taratibu za afya kama zinavyotolewa na watabibu jinsi ya kuweza kujikinga na corona. Lakini Chama cha Mapinduzi wao wameleta ujumbe mpya kwa maana ya kusitisha mikusanyiko yote ambayo ilikuwa kwenye ratiba za chama hiki, kwa maana ya mikutano, mikusanyiko yoyote ambayo inahusisha viongozi ambayo ina watu wengi, hivyo kusitishwa kwa wakati huu kutokana na hili la corona. Lakini kwa vile vikao ambavyo vitakuwa vikihusisha idadi ndogo ya viongozi ama wanachama kwa uchache, hiyo itaweza kuendelea kutokana na taratibu chini ya utaratibu ambao unaelezwa na wataalamu wa afya kwa idadi ya umbali unaotakiwa kati ya mtu na mtu na hali kama hiyo. Lakini lingine ambalo limetolewa na chama hiki cha Mapinduzi ni kwa serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kuhakikisha kwamba mipaka yote inaendelea kuwa salama na wataalamu wanakuwepo kwenye maeneo ambayo yanahusisha uingiaji wa watu katika maeneo hayo kuhakikisha kwamba mapambano haya dhidi ya corona yanaendelea kutolewa. Na rai ikaenda mbali zaidi hata kwa vyama vingine vya siasa kusimama pamoja kuhakikisha kwamba vita hii inapiganwa kwa umoja wote wa Tanzania kama taifa, na wananchi wanachama wa vyama hivyo basi kuyapima hayo kwa mapana yake. Ndio ujumbe ambao umetolewa kwa uchache, mengi umeyasikia katika mkutano huu. Nikushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umekuwa nasi katika matangazo yetu haya moja kwa moja tuliokuletea kutoka katika ofisi hii ya Chama cha Mapinduzi hapa Lumumba, na huo ndio ulikuwa ujumbe wa Humphrey Polepole kwa Watanzania kupitia wanahabari ambao wamekuwepo mahali hapa. Kwa sasa sina la zaidi, mimi ni Elisha Elia, kwa niaba ya mwenzangu Hamisi Mwege nirejeshe.